Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Internet yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika
Shule nne za msingi na sekondari zilizopo wilayani Korogwe zimepewa tuzo kutokana na walimu wake kuendesha ujenzi wa madarasa pamoja na vyoo bila kutegemea fedha za serikali. Tuzo hizo zimetolewa na mkuu wa wilaya ya Korogwe Kissa Gwakisa kupitia kampeni aliyoianzisha ya Nivushe Nitimize Ndoto Zangu iliyoambatana na maadhimisho ya wiki ya elimu.
Kampeni ya Nivushe Nitimize Ndoto Zangu ilianzishwa chini yangu mkuu wa wilaya mwaka jana mwezi wa 11, kampeni ya kujenga madarasa katika wilaya ya Korogwe ili kuhakikisha tunakabiliana na upungufu wa madarasa. Katika kampeni ile tulipata ahadi ya zaidi ya shilingi milioni 20 kutoka kwa wadau, lakini mpaka sasa tunapoongea tumekusanya shilingi milioni 32,600,293. Nivushe oye! Katika huu mchango kipekee milioni 22,200,000 tulipokea mbao kutoka Mohammed Enterprises, lakini pia tumepokea michango mbalimbali ambayo ni simenti ambayo hapa tumebadilisha katika fedha, lakini pia tumepokea fedha taslimu.
Sambamba na tuzo hizo, pia mkuu wa wilaya huyo amezungumzia mafanikio ya dhana ya elimu bure.
Nifikishe pongezi nyingi kwa Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa kazi kubwa anayofanya katika nchi yetu, hasa katika swala la elimu. Mheshimiwa Rais amefanikiwa kutekeleza azma yake ya elimu msingi ambayo ni bure. Tunasema kwamba elimu msingi bila malipo. Amefanikiwa. Tumefanikiwa kupokea fedha kutoka serikali kuu ambayo ni ruzuku ya elimu bure. Kwa upande wa mji tumepokea shilingi milioni 471,600,000 ambayo itatumika mwaka wa fedha kuanzia Julai 2018 na inaendelea kutumika na itamalizika kutumika mwaka huu mwezi wa 6. Magufuli oye! Lakini kwa upande wa halmashauri ya wilaya tumepokea milioni 471,894 shilingi 339.29 kwa ajili ya ruzuku ya elimu bure.
Akizungumza baada ya kukabidhi tuzo hizo, katibu tawala wa mkoa wa Tanga Zena Saidi amezitaka wilaya nyingine kuiga mfano wa Korogwe ambayo imeonyesha kuwa kwa siku za baadaye itapiga hatua kubwa katika matokeo ya mitihani ya kidato cha 4 na darasa la 7. Hata hivyo, amesisitiza juu ya utoaji wa lishe katika shule hizo.
Watu wengi wanaweza wasifikiri kwamba lishe inahusiana na elimu, lakini tunaambiwa leo na wataalamu kwamba kuna siku zinaitwa siku 1000 za kwanza, na hizi siku 1000 za kwanza ni kabla hata mtoto bado mimba haijatungwa, yaani ile ndio matayarisho kutunga mimba. Afya ya mama kuanzia siku ile mpaka wakati mtoto anazaliwa na anapofika siku 1000, basi lishe ina mchango mkubwa sana katika kutengeneza akili na ufahamu wa mtoto.
Subscribe MCL Digital.